Karibishe mwenyekiti wa Basportes ya TP Mazembe yenyewe, kwa sababu nilitaka na yeye awepo wakati niko nafanya press conference, na yeye ana mawili matatu ambayo anaweza akaiongelea hivyo hivyo.
Asante sana kiongozi rais wa jumuiya yetu ya Kongo waishio Tanzania, President Lengos, kwa kunipa sauti na mimi niweze kidogo kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuweza kuitikia wito wetu, pamoja na kwamba tumechelewa kidogo kuanza. Kwa niaba, mimi nikitaka niongee sasa kwa niaba ya mashabiki, maana Wakongomani tuko wengi Tanzania. Kwa niaba ya mashabiki wa timu ya TP Mazembe duniani, ambaye nitaka niongee kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa mbunge Mario Kawel, na kwa niaba ya mashabiki wote wa TP Mazembe Tanzania, tulishaongea na leo tena tunarudia kuongea kwamba tulisikitishwa sana na yaliyojiri Jumamosi ya wiki iliyopita Lubumbashi, wakati timu yetu TP Mazembe ilikuwa inawapokea Yanga, Young Africa. Yaliyotokea yamepita. Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mpira ni fair play, mpira sio vita. Mpira ni mchezo wa dakika 90, na baada ya dakika 90 maisha yanaendelea. Mashabiki huwa tunashuhudia mashabiki wanakaa pamoja waliokuwa na timu zao zilikuwa pinzani uwanjani, na sisi tungetaka hivyo hali hiyo itokee tarehe 3 mwezi wa kwanza. Timu ya Mazembe inakuja hapa kucheza na ndugu zetu Yanga Africa. Mazembe ni timu ya Kongo na Yanga ni timu ya Tanzania. Tanzania na Kongo sasa hivi hakuna mipaka, sote tupo East Africa Community. Sote ni nchi moja sasa hivi, na sisi wote ni taifa moja na wananchi wa nchi moja ambaye ni eneo lote la East Africa Community. Sasa ningetaka ule undugu ambaye upo baina yetu sisi uendelee kudumishwa hata tarehe 3. Kuna baadhi ya vitendo vya kiuni vilitokea Lubumbashi, tumevikemea kama uongozi wa mashabiki, tulisikitishwa na hilo jambo na tunamwomba Mwenyezi Mungu yasiendelee tena, na tunatumai kwamba ndugu zetu wa Yanga watapokea radhi tunayoiomba sasa hivi kwa niaba ya uongozi wote wa TP Mazembe. Hii ni radhi inatoka kwa uongozi wa TP Mazembe kwamba pokeeni msamaha huu wa ndugu zenu wa TP Mazembe kutoka Lubumbashi. Vile vile ningependa kuchukua fursa hii kwanza kuipongeza Tanzania. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zita organize kombe la Afrika. Sijui ndugu waandishi wa habari, mwaka gani?
2027.
2027.
Tunaanza na CHAN mwakani.
Na CHAN mwakani na 2027. Tuipongeze pia Tanzania kwa rais wa CAF aliweza kutua hapa Dar es Salaam Tanzania na kuweza kupitia maeneo ambayo itaabrite, yani michuano hiyo itaweza kuchezeka. Kwa hiyo ni jambo la kuipongeza Tanzania, na sisi sehemu ya Tanzania tunafurahi kwa sababu CHAN na CAN itakuwa ni pembeni yetu. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuja wengi kuja kushuhudia, ambayo hivi vitu tunavishuhudia ni kwenye TV tu, lakini kwa mara ya kwanza tutaviona ndani ya maeneo yetu ya East Africa Community. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi nilitaka kuzungumzia ni hayo. Nadhani mnamuona mwenyekiti wetu wa Wakongo alivyovaa, inaashiria tunahitaji upendo, kuvumiliana na umoja zaidi. Kudumisha umoja wetu, kudumisha undugu wa Tanzania na Kongo uendelee kudumishwa. Pia nitoe tu wito na ombi kwa wale baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao walikuwa Lubumbashi, kama hawatajali, tungependa tukutane nao wale walioenda Lubumbashi ambaye waliweza kufadhaika kutokana na zile vurugu zilizotokea baada ya mechi. Kama tunaweza kukutana, tukae meza moja, tunywe soda, tupate chakula, maisha yaendelee. Ile italeta picha nzuri hata kwa Watanzania wote na mashabiki wote pengine ambaye walikuwa wanafikiria vitu vibaya kuvifanya tarehe 3, lakini kupitia hiki kitu tunaweza tukashusha pressure. Nia na madhumuni ya sisi kama viongozi, hatutaki kuona watu wanaumia baada ya mechi, hatutaki tena kusikia watu wanaendelea kuzungumzia masuala ya xenophobia, kwa sababu xenophobia inaanza kama masihara, lakini baadaye issue inakuja kuwa kubwa, watu wanaanza kuviziana mitaani.
Na hatungependa tufikie huko, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani na tunaipenda Tanzania. Sisi wengine tunaamua kuishi hapa sababu ni nchi ya utulivu na amani. Asante. Mazembe na Yanga, hizi timu mbili, miezi mitatu iliyopita tulisaini mikataba ya makubaliano. Yaani ni timu ambazo zinashirikiana kwenye mambo mengi. Mzee meneja mkuu wa Mazembe Kitenge Kinkumba na msemaji mkuu wa TP Mazembe walikuwa hapa Lubumbashi kwa wiki nzima. Sorry, hapa Dar es Salaam kwa wiki nzima walikuwepo hapa, na yani kuna ukaribu mkubwa sana kati ya TP Mazembe na Yanga. Sasa yaliyotokea Lubumbashi yasije yakatuvuruga na yakavuruga baadhi pia ya watu ambayo wanaweza wakafikiria kama wale waliofikiria Lubumbashi kwamba ilikuwa ni haki kufanya hizo vurugu. Unaona, hatupo hapa tena kusema kwamba chanzo cha vurugu ilikuwa ni nini, no. Tupo kwenye kusawazisha na kuganga yajayo. Ni miongoni mwa timu chache barani Afrika ambayo ina coordination ambayo inawasimamia mashabiki, na mimi ni sehemu ya viongozi wa coordination. So siruhusiwi kuongea tamko lolote au kufanya chochote bila kuomba ruhusa, bila kuruhusiwa na coordination ambaye nimemtaja. Tunasimamiwa na kiongozi Mario Kawela ambaye ni mbunge. Kwa hiyo tulivyozungumza nao, na wenyewe wanasikitishwa sana, sababu yaliyotokea ni kama ajali, ni bahati mbaya. Mtakumbuka tulifungwa na Yanga Lubumbashi, mashabiki wa Yanga walitoka salam salamin. Kwa hiyo hiki ni kitu tu ambacho kimetengenezwa na baadhi ya wauni kwa ajili ya kuichafulia TP Mazembe jina, na kimekemewa sana, na anayeongea hapa naongea ni kwa niaba ya viongozi wote. Yetu ni kwamba tunatamani tuone timu yetu inapata ushindi, ndo nia ni moja tu kwa sisi mashabiki, lakini tunatambua kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kupata ushindi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba kwa matokeo yoyote, kwa aina ya matokeo yoyote yatakayotokea tarehe 3, baada ya mechi, kabla ya mechi na wakati wa mechi, amani idumishwe.
Ndugu waandishi wa habari ya mjambo kwanza. Yes. Nafikiri taomba radhi kidogo kuchelewa sababu muda wetu ulikuwa saa 11 kamili tuanze zoezi ya press conference hii hapa leo. Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga anavyojua yeye. Kwanza nawashukuru kwa uvumilivu wenu na uwepo wenu nyinyi hapa saa hizi. Nafikiri kama mmetambulishwa vizuri, mimi kama mwenyekiti ya Jumuiya wa Kongo waishio Tanzania, kitu ambacho kinanifaa niwaite nyinyi saa hizi hapa ni kwa sababu ya kuomba msamaha kwanza kwa ndugu zetu wa Tanzania. Ile tunasema kwanza qu'est-ce qu'on appelle ba sporters, ba
Mashabiki.
washabiki wa Yanga. Mimi kama mwenyekiti kwa niaba ya Wakongo wote naomba msamaha kufuatana na tokeo ilitokea Kongo Lubumbashi wakati walienda kucheza match ya Yanga na TP Mazembe. Hapo hapo en particulier naomba msamaha kwa wanayanga wote kwa ujumla. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni kiongozi. Kama kiongozi ni kama balozi wa pili wa Kongomani Tanzania, ambayo tunawakilisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo sisi tuko tunaishi leo na Wakongo wote ambao wako hapa. Kila siku naongea, Wakongomani wanatakiwa waishi Tanzania kwa kuheshimu sheria ya serikali ya Tanzania. Na Wakongo wengi wako hapa, nafikiri wameisha wao wa Tanzania. Wakongo wengi wanaolewa na Watanzania, wanazaa, tunaisha kuwa damu moja, wa ndugu. Sasa wakati nilivyosikia hiyo tatizo ilitokea Lubumbashi, sisi kama viongozi kuanzia balozi mwenyewe na mimi mwenyewe tukaona ni jambo mbaya sana, lazima tukemee kitu kama hicho. Cha kwanza tuombe msamaha kwa ndugu zetu. Kitu cha pili, lazima tukemee ile tabia mbovu ambayo hatuitaki kuisikia. Sisi tuko hapa tunaishi kwa usalama kabisa, tuko na amani kabisa 100%. Sasa hatuwezi kutaka ile amani yetu, upendo wetu ambao tuko na Watanzania uharibike kwa sababu ya watu fulani, watu wachache. Hatuwezi kukubali kitu kama hicho.
Ndio maana nilisema kwanza niite nyinyi waandishi wa habari nifanye press conference ya kuomba msamaha kwa ndugu zetu wa Tanzania kwa ujumla, na kuna mipangilio ambayo tutaikamata sisi kama viongozi kukemea ile tabia, haiwezi kurudia tena mara ya pili. Nafikiri ndio maana naliwaita hapa ili nijaribu kutoa pumzi yangu na kutoa message kutoka kwa balozi. Hii naongea hapa inatoka kwa balozi na kwangu mwenyewe. Tumekemea kabisa ile tabia na haiwezi kurudi tena na hatutaki kuisikia tena ile kitu. Tutaifanyia kazi sisi. Nafikiri ndio kitu muhimu ambacho naitaka niwaite nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnapeleka message popote pale duniani. Iwafikie wandugu waipokee, naomba waipokee kwa roho moja, kwa nia njema kabisa. Asanteni sana. Nafikiri kama ulinifuata vizuri, nimesema kwanza sisi wenyewe kama viongozi wa jumuiya ya Wakongo waishio Tanzania tuko katika process ya kutaka kutengeneza ile fasi kuzima, kukemea ule uhalifu. Ndio maana ni kitu cha kwanza tulipanga hivi, tukasema tufanye kwanza press conference ya kuomba msamaha kwa ndugu zetu, kitu cha kwanza, kwa sababu mtu huwezi kumwendea kabla hujamuomba msamaha, atakuona kitu unafuata ni kama vile unaenda kumtoneza tena kile kidonda. Ndio maana tulipenda cha kwanza tuombe msamaha, ndugu zetu wapokee msamaha wetu, afu baadaye process ipo ya kuwakutana na wakubwa viongozi, tuongee nao na tujaribu kutafuta njia ya kukemea moja kwa moja ile kitu isirudi tena.
Ni.